As a leader and as a person who have a vision for himself, as for yourself, I mean for yourself, as a person who has a vision for himself, make sure that you focus in what you are doing. Don't focus in what people are saying. Focus in what God is saying about your life. Praise the name of Jesus. He didn't turn. Unajua alikuwa na sababu ya kusema kwamba wewe Sanballat nitakunyorosha, wewe Tobias nitakuua. No. He turned to God. After turning to God, they continue with their mission. We will continue with our mission. We will build the kingdom of God. We will preach in this country. And we will continue to say, Kenya is you are blessed. Kenya, you are blessed. I say, Kenya, you are blessed. Kenya, you are rising up. We will not hear the word of the devil. We will not continue to follow what the social media and newspapers are saying. We will continue to build our country and continue to say, our country itainuka na kufanya the will of God in the mighty name of Jesus Christ. I said hallelujah. Focus and do what God has shown you. So we built a wall. An entire wall was joined together. Next verse, verse 7. Now it happened when Sanballat Tobiah, the Arab, they do what? They became very angry. In the beginning, before they start to build, before they start building, what they are doing? They are talking. Whatever they are doing, nothing will happen. Even the fox, they will come up and they will be destroyed. Walikuwa wanaongea vitu mambo, lakini vile hawakuongea na wao, they continue to focus, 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 building, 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 building. Na walipokuwa wanaendelea kufocus, you know what happened? Wakamaliza. Walipoona imeisha, wakakasirika sana, kwa sababu walifikiria maneno yao itawasimamisha. Usikubali maneno ya watu kusimamishe. Endelea kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Nasema usikubali maneno ya watu kusimamishe. And all of them, eh? And great what? Confusion. Next verse. Nevertheless, we made our prayer to our God. You know, when they are planning to come and bring confusion and try to fight them and break the walls of Jerusalem, you know, the Nehemiah and his team, they continue in prayers. Eh? They continue in prayer because of them. We set a watch against them day and night. They hawakwenda kutafuta namna ya kupigana na wao kimwili, wakaweka madhabahu ya maombi ya usiku na mchana. Nilisema Sunday, kila jamii inafaa kuwa na watch, kwa sababu kuna vita hauwezi kupigana kimwili na huwezi kupigana na maombi ya siku moja. That's why some of us tangu tulipoanza huduma hii hatujawahi kosa maombi, tunaendelea tuna maombi, kwa sababu zile tunapigana nazo sio ya siku moja na hawawezi kunyamaza. Can you imagine? Can you imagine? Until today there are some demons through people who are still fighting me because I am out of poverty. They are still fighting me. So if they are still fighting me because they want me to remain in poverty, will I keep quiet? No. They are still fighting me because God is blessing me. So I'll not keep quiet. I'll continue in prayer and continue and continue and continue and continue and continue until the day of the Lord. I'm not ready to stop in prayer. I'll continue to pray and pray and pray and pray. I'll set a watch. I'll set a watch. That's why I'm telling you people, we have to pray so that this watch will be done in our open prayer garden, because We must have a place of praying 24 hours. Kwa hii church nataka tuwe na mahali ya 24 hours. Tumebakisha kidogo, we just need only 4 million to complete. And God is going to give us. Nimesema God is going to give us a place of prayer, a house of prayer, a watch. Anasema we set a watch against them day and night. Vile walikuwa wanapanga mipango mbaya, na hao pia wakapanga maombi ya usiku na mchana. Hakuna siku walikuwa wananyamaza. Hatutanyamaza ndugu zangu, lazima tuinuke kwa maombi. Nimesema lazima tuinuke kwa maombi. Kwa hivyo wale wanaotupinga na kutupiga katika kile tunachokifanya kwa ajili ya Mungu, chochote wanapanga tunapangua katika jina la Yesu Kristo. Tunapangua mipango ya wachawi, tunapangua mipango ya waganga, tunapangua mipango ya wenye wivu, tunapangua mipango ya wale wanaotuchukia katika jina la Yesu Kristo. Now we set a watch, verse 10, against them day and night. I really love this. Verse 9, let's read again verse 9. Let's read again verse 9. Nevertheless, we made our prayer to our God. Because of them, we do what? We set a watch. Because of them, we set a watch. Because of them, we will not keep quiet. We will not keep quiet. We will not keep quiet. Narok must be saved. Kenya must be saved. Africa must be saved. We will continue to set a watch until something supernatural take place. In the mighty name of Jesus Christ. Mpaka ujenge watoto wako, hautanyamaza. Mpaka ujenge nyumba, ujenge maisha yako, hautanyamaza. Mpaka watoto wako wamalize shule na waolewe na waishi katika jamii zao, hautawahi nyamaza. Mpaka wewe usimame katika maono uliohitaji, hautanyamaza. Mpaka huyo mchawi akufe kwa jamii yako, hautawahi nyamaza. Mpaka mambo yaliyoharibika itengenezeke. Usiwe moyo, oh, nimechoka, I'm going to die. Tell your neighbor, you are going nowhere. Katika jina la Yesu Kristo. Oh, I'm tired. I don't want to talk again. I am not going to pray again. I'm not going even to give an offering. No, we are not them. We are not them that are fainting in this life. Hatutanyamaza. So maandiko anasema mstari wa 10, then Judah said, the strength is failing, and there is no much that we are not able to build the wall. Next verse. And our adversaries said, they will neither know nor see anything till we came into their midst and kill them and cause work to cease. Umesikia? Hawanyamazi, hawatulii. One of them akasema wafanyikazi nguvu zao zimeisha, mambo yaendelee vizuri. Lakini pia na maadui naye akasema, maadui akasema hatuwezi, ndugu zangu, hatuwezi kunyamaza, hatuwezi kutulia. Nimesema hatuwezi kunyamaza, hatuwezi kutulia kuhusu hiyo biashara, kuhusu hiyo familia, kuhusu hao watoto wako wenye unataka kuona Mungu akibadilisha maisha yao. Endelea kuongea, endelea na the more shetani anaongea, the more unaongea mara 10. Amen. Okay, next verse. So it was when the Jewish who dwelt near them came. Next verse, Jesus Christ. Therefore, I position men behind the lower part of the wall and the opening, and I set the people according to their families with their swords, their spears, and their bows. Tell your neighbor, neighbor, we are not going to keep quiet. We are going to release our weapon. For the weapon of our warfare are not carnal, but mighty, powerful through God, even of the pulling down. Huh? Pulling down stronghold, the things that are fighting us. The weapon of our warfare, we have the Power to bring down strongholds and every thought that raises itself against the wisdom of God. Apostle Paulo anasema kwamba tuna iangusha. Inua sauti yako dakika moja, nataka uombe, mwambie Bwana wa majeshi asubuhi ya leo, mwambie Bwana wa majeshi asubuhi ya leo, rakatala bashanda, nitaendelea kusimama katika zamu kwa ajili ya nyumba yangu, kwa ajili ya jamii yangu, kwa ajili ya watoto wangu. Arina handolia bakatea pazekete litrahendala riprokoto rekatandia lakatea lahando roprehendi sikatiria handa arosekete kozeke prahenda zeliana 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 zeliana, in the mighty name of Jesus Christ. Rapakoria mashandelele boshalia rakatalia bashanda. In Jesus' mighty name, sema amen. Listen, my brothers and sisters in the Lord. I said yesterday or this week, the level of the information you have, the level of the information you have, you'll be measured, or the increase of anything you have, your life, even your economics, whatever, your business, your work, your money, yeah, inalinganishwa na kiwango ya information you have. The more you draw things from the throne of grace and believe God and know, hivyo hivyo ndio Mungu anakusukuma kwa sababu ya zile vitu najua. So katika ibada hizi na katika maombi haya, amini Mungu upate kitu kila siku, so that kila siku unapata kitu, kuna ka percentage unapanda juu, percentage unapanda juu, unapanda juu. Sema amen. So nataka tuombe hii ombi. E Sanballat and Tobias, hamtanisimamisha, hamtaniondoa, hamtaniondolea mipango ile niko nayo katika jina la Yesu. Kwa hivyo sasa natangaza kwa maisha yangu na akili yangu, nitasonga mbele, nitafanikiwa, nitajenga ukuta zangu, nitajenga, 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 nitasonga mbele. Go ahead and pray that prayer in the mighty name of Jesus Christ. Declare that the plan you have for your life. Some of you, you are preparing to join university, you're preparing to join college. Declare and decree that nothing will stop me in the name of Jesus Christ. And what I want in my life, I will get it in the name of Jesus Christ. Some of you, you're building for your children, you're building for your family, and there is many things that have been stopping you. Declare by the power of the God.